Tumejiridhisha kwamba kila mmoja hapa anatambua kwamba ni muhimu kudhibiti na kuboresha mapato katika stendi yetu. Nafurahi kwamba pamoja na changamoto zilizojitokeza, tayari kama serikali kupitia manispaa ya Ubungo na kupitia stendi hii sasa tunakuja na mwarobaini wa kudhibiti mapato, ikiwemo kwamba wale wote waliokuwa wanaweza kaingia bila kupatiwa risiti wakapitishwa. Sasa nimeambiwa ndani ya wiki mbili tatu solution itakuwa imepatikana, hakuna tena swala hilo, kwa sababu sasa upo utaratibu wa kisasa na mfumo wa kisasa ambao unatumika maeneo mengine katika kudhibiti mapato. Kwa hiyo hilo nalo tunaenda kuondoka nalo. Jambo lingine ni usalama wa kituo chenyewe. Tumesikia kwamba upo uharibifu, maana kituo hakijazinduliwa vizuri kabisa, majengo yakiwa yamekamilika yote, lakini tayari ukienda vyooni kuna mateja wako hapa, kuna watu hawana kazi zozote wapo hapa na wenyewe wanaingilia kiingilio hicho hicho, na sio mkata tiketi wala sio mjasiriamali wala nini, hasomeki popote, lakini wapo hapa. Hilo nalo tumeona ni changamoto, na namwelekeza mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama na uongozi wa manispaa na uongozi wa hapa na makundi yote muhimu, lazima tujue watu rasmi wanaohusika katika kituo hiki, watu walio rasmi wanaojulikana, huyu ni mjasiriamali, huyu ni afisa msafirishaji. Maana hatuwezi kuwa na watu ambaye ameingia hapa, ameingilia tu kiingilio, yuko halali, alafu kalewa na muda wote yuko hapa, masaa yote anasubiri nini? Hawa ndio wanaoibia watu mizigo, hawa ndio wanaowasumbua abiria. Kwa hiyo kituo chetu kisiwe bugudha kwa abiria wetu. LATRA yukae na wamiliki wote wa vituo, wanaoshusha na wasio shusha, wote mkae nao. ZTO, RTO. Lakini kwa sababu shughuli iko Ubungo na mkuu wa wilaya, katika siku 14 mrejeshe kwangu maamuzi ni yapi, kama kufuta hizo barua zenu mlizowapa au kuendelea, sheria inasemaje? Kwa hiyo kwa sasa hivi inabaki vile vile kwa ruti hii mnaopita hapa kuingia na kutoka, unapita hapa Magufuli. Tumeelewana? Kuingia na kutoka unapita hapa Magufuli Bus Terminal, magari yote.